Rubaba TV.
Leo hii Tanzania tumepata pigo kubwa. Hii ni baada ya kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa waziri mkuu mstaafu. Hapa nazungumzia Edward Lowassa. Kupitia kituo cha TBC, makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameweza kuthibitisha kifo chake, lakini pia ameweza kutaja sababu ambayo iliweza kupelekea kifo chake. Sasa tunafahamu kwamba kama nilivyosema, tunafahamu Edward Lowassa alikuwa ni waziri mkuu huko nyuma, lakini kutokana na kashfa zilizomkuta za Richmond aliamua kujiuzulu nafasi hiyo ya kuwa waziri mkuu. Sasa kupitia Rubaba TV nimekuwekea hapa kipande cha video ili uweze kuona video ambayo siku hiyo ambavyo aliweza kujiuzulu katika nafasi yake. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya makengele kuweza kupata updates na habari kadha wa kadha.
Hivi hasa kulikoni? Mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo, kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.